Tuone anafanya, I think anafanyaga business. Huyu shosho huyu anafanyanga business. Habari yako?
Nzuri.
Unaenda wapi huko?
Natembea naenda kwa nyumba yangu nimekodisha huku kanyumba kako hapo kwa ninafanyanga hapo biashara yangu.
Oh. Oh. Oh, unafanyanga kama biashara.
Eh,
Nawezaona biashara zenye unafanya. Tafadhali tu shosho. Pole. Mimi naitwa Dan.
Sana.
Naitwa Dan Shosh.
Sana.
Pole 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 tu.
Hii ndio biashara yangu bwana.
Oh, hii ndio biashara yako.
Mm.
Sasa wacha nikwambie Shosh.
Mm.
Unaona hii barabara ya kwenda Kitale?
Mm.
Pita tu hapa mbele kwa petrol station iko hapa mbele.
Eh.
Mimi nakwanga hapa na kituo cha watoto yatima Shosh.
Eh.
Yatima.
Yatima.
Na nilikuwa tu nakuomba haki Shosh, kama tu inaweza kupendeza.
Mm.
Unisaidia makaa. Chakula imeleta shida, lakini nikipata tu makaa angalau naweza enda nichemshe mahindi tu nikule.
Mm.
Sina shilingi hata moja. Unaweza nisaidia na makaa?
Makaa
Nisaidie tu hata kapoko kamoja. Niende tu ni.
naweza saidia wewe nikuwekee hapa.
Nitashukuru sana shosho.
Eh.
Nitashukuru sana.
Sasa wewe pia unaenda kutumia kama nini?
Niko na watoto yatima hapo.
Eh.
Chakula nani, kuni naleta shida kidogo.
Eh.
Nitashukuru sana haki.
Niwekee.
Ulikuwa unaenda kwa nyumba kufanya nini huko?
Tunaenda kuangalia saa hii ni vizuri, jua kama inakuja inanyeshanga vitu yangu inanyesha.
Mm. Oh, oh, inanyeshea vitu. Kwa hivyo ulikuwa unaenda kuangalia vitu huko.
Eh.
Oh, sawa basi nisaidie makani. Asante sana shoshi.
Kuja nishike, kuja nishikie nimwachie.
Oh, pole.
Nimeomba nimsaidie. Msaidie. Wacha nimsaidie ni mtoto yangu.
Asante hakikai. Asante shoshi, ubarikiwe sana. Tuende kukula kutupika sasa leo tuchemshe mahindi tukule na watoto yatima.
Eh. Asante.
Barikiwe sana shoshi.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Abariki wewe pia.
Amen.
Alafu na wajukuu yangu.
Amen.
Eh, asante.
Sawa, asante. Ubaki salama. Unaitwa nani?
Naitwa Gladys Nanyiri.
Oh, Gladys Nanyiri.
Eh, eh,
Oh, sawa, asante. Aya. Guys, huyu shosha ako na roho poa sana. So, I want to bless you. Nataka nimbless. Shosh, wacha nikwambie ukweli. Mimi naitwa Apostle Dan Wema. Na huwa nafanya kipindi kinaitwa Social Test, kutaka tu kupima kama mtu ako na roho ya utu na ya kusaidia ama hapana.
mm, mm, ya kusaidia. Mm,
Na kwa sababu wewe umepita mtihani wangu shosha, nataka sasa nikubariki. Hii makaa kama nikuuza ni pesa ngapi?
shilingi 50.
Kama hii nikuuza ni shilingi 50 eh?
Eh,
Sasa mimi nataka nifanye hivi shosha eh?
eh,
Sasa hapa mimi nataka nikubariki na pesa kwa sababu uko na roho ya utu.
eh, sasa,
Hebu shika hii.
sawa, eh,
Hiyo ni 100. Aya, hiyo ni 200.
sawa,
Hiyo ni 300.
sawa, asante.
Hiyo ni 400. Hiyo ni 500.
Ubarikiwe. Amen.
Hiyo ni mia ngapi?
Asante.
600.
600.
Si ndio?
Eh, asante.
Hii ni 700. Hii ni 800.
Asante.
Hiyo ni 900.
Asante.
Hiyo ni 1000.
Asante.
Imefika 1000.
Eh, B.
Hiyo ni elfu. Hiyo ni pesa yako.
Amen. Asante. Asante sana. Mimi hata nalia. Mungu asaidie wewe pastor.
Asante sana.
Ukuwe pastor wa watu.
Okay.
Ufurute watu.
Yeah, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Wakuje. Amen. Asante Baba. Wengine wanakuja hapa nikakuja kuchukua vitu yangu na wanaenda navyo. Hautaki kulipa. Asante. Asante, hata nyumba yangu imeanguka nyumbani. Sina mahali pa kukaa. Nakaanga tuko marendo. Haki kweli. Baba, niko na taabu. Niko na taabu hata kutembea. Sina mtu yoyote anaweza saidia mimi. Niko na kashamba tu kaposho ni kadogo. Huko Misikhu na nyumba zangu zimeanguka zote.
Nyumba zimeanguka zote.
Zote. Hakuna mahali naweza enda wanipatie hata msaada ya kujenga.
Misikhu.
Sasa ndio naona nimekaa kwa kanyumba kingine kako na ati shilingi mia tano 500.
Unalipa shilingi 500.
Baba.
Hiyo ndio rent unalipanga nyumba 500.
500. Hata saa zingine namaliza miezi 3 kabla sijalipa. Nimekaa tu.
Na kuongeza shilingi 200.
Asante.
Na kuongeza shilingi 200.
Asante.
Na kuongeza shilingi 200.
Ubarikiwe.
Na kuongeza shilingi 200.
Asante.
Na kuongeza shilingi ingine 200.
Amen. Barikiwe Baba. Asante.
Usijali mama.
Ubarikiwe.
Usikuwa na wasiwasi.
Sasa nitakupatia nini?
Usijali na nimekuongeza.
Msaada Mungu akuone.
Hiyo ni pesa ngapi hesabu yenye nimekupea?
Iko mingi. This is 1000.
Yes.
3,000.
3,000.
3,000.
Kwa sababu tu umenisaidia. Na mbona umekubali kunisaidia makaa na mimi haunijui?
Mimi nasaidianga watu.
Ukaona Oh,
Niko na roho ya kusaidia. Na akilia lazima nimsaidie. Kwa sababu nimepitia mahali ngumu.
Umepitia mahali ngumu sana.
Mahali ngumu sana. Nasaidia.
Okay. Na hii mguu nini ilifanyika shoshi?
Hapa nilizaliwa tu.
Oh, ulizaliwa ukiwa hivyo.
Hata polisi alikuja hapa akasema nini mbaya mkuu? Mkuu nini likufanya na Mungu? Nikamwambia Mungu ndiye anajua vile. Ndiye akaniwacha tu.
Usijali shoshi.
Niko na shida, nimepitia mambo mengi, sina chochote na sina mtu wa kunisaidia. Sasa nifanye nini?
Usilie shoshi. Usikuwe na wasiwasi.
Ndio nikuwe na kibanda yangu nzuri, tena nikae kwa boma yangu. Tangu nizaliwe nalipaka tu kadeni.
Na watoto wako wapi?
Sina watoto.
Hauna watoto?
Niko na katoto kamoja na kakijana, ndio kalienda huko na manyumba imeanguka, hakuna pale mimi naenda. Wamekaa tu kwa nyumba, hata mvua inanyeshea. Iko manyumba, iko shamba kidogo, portion kidogo, lakini kujenga ndio tabu.
Kujenga ndio tabu.
Tabu. Hata kukula ni tabu saa hii, sina hata chakula. Sina.
Sasa hii uende ulipe rent na ununue chakula kwa nyumba.
Asante.
Na nani alikusupport hii biashara?
Mimi mwenyewe akili yangu. Akili yangu. Hakuna mtu ananisupport, hata serikali ilinikataa kuniandika kama ni kiwete.
Serikali ilikataa kuandika kama kiwete.
Sababu chifu alinikataa.
Na ulitoa wapi pesa ya kuanzisha biashara capital?
Capital. Nilikuwa tunafanya merry go round ya 20 20.
Oh.
Tukakuja 50 50.
Okay.
Tukakuja 100 100, ndio nikapata hii.
Okay. Wa. Shosho usijali. Sasa hii sitaenda nayo, hii utauzia tu mtu mwingine.
Asante.
Mimi nimekubariki na siku moja nitakuja nikutembelee na nikubariki pakubwa.
Asante. Asante, ubarikiwe.
Si ni sawa? Kwa umesema uko na shamba mahali inaitwa Misikhu.
Misikhu hapo.
Aha. Kwa hivyo uko na mahali pa kujenga.
Iko nayo. Lakini sina apparatus. Sina.
Mama Gladys, usikuwa na wasiwasi. Mimi nimekuwa nazunguka nikakuona nikasema acha nikuja nikuenjoy na Mungu atatenda. Sawa sawa. Ah, bye bye.
Barikiwe, barikiwe sana. When I will see the second round, nitafurahi.
Yes. Okay.
Nyumba.
Okay.
Niende nikae tu kwa nyumba yangu niweke hapo kibanda.
Sawa shoshi.
Nifanye kazi yangu.
Tutakutembelea siku moja.
Asante.
Si ni sawa?
Asante.
Haya.